فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Auliza muulizaji, imeenea pia ya kwamba mtu yeyote atakayemjulisha mwenzake kwamba Ramadhani itakuwa lini, yani siku gani mathalan, basi huyo mtu atapata malipo makubwa, na katika hayo ni kwamba Jahannam kwake itakuwa ni haramu, kwa maana hatoingizwa. Kisha anasema sambaza ujumbe huu kwa watu kadhaa. Je, hili ni sahihi? Aljawab, lam yathbut fi alhadithi wala fi qawli ahadi alulama bi anna man akhbara ghayrahu bitarikhi dukhuli shahr Ramadan fa innahu tahrumu alayhi jahannamu wa alayhi nashru risalati ila ghayrihi fahadha kulluhu batilun iftira'un wa kadhibun wa zur. Jawabu ni kwamba haikuthibiti katika hadithi wala katika kauli ya yoyote katika maulama ya kwamba mtu akimtajia mwenzake kwamba lini itaanza Ramadhani basi itakuwa yeye Jahannam ni haramu kwake na atapata malipo makubwa. Hayo yote hayakuthibiti, ni uzushi na ni uongo na ni mambo ya kutengenezwa na kutungwa tu, hakuna usahihi katika hilo. Bal alkadhibu fihi wadhih, bali uongo katika jambo hilo pia uko wazi kabisa. Lianna dukhul ash-shahr aidan yatawaqafu ala ru'yati al-hilal, na hata ile kuonekana kwa mwezi kwanza inategemea kule au kule kuanza kwa Ramadhani kunategemea kuonekana kwa mwezi. Vipi mtu atabashiria tu kwamba itakuwa siku fulani na ikawa ndivyo katika hali zote? Hiyo ni kubahatisha. Lakini usahihi ni kwamba faman shahida minkum ash-shahra, ni lazima mtu kwamba ashuhudie, awepo, aone. Kama katika hadithi imekuja kwamba idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona mwezi fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapouona pia mwisho yani wa mwezi basi fungueni. Kwa hivyo hakuna usahihi wa habari hiyo, huo ni uongo na ni uzushi, na kila mwenye kushiriki katika kutuma ujumbe wa namna ile kwa watu basi anapata fungu la dhambi la kueneza uongo na kumzushia Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo hakuyasema. Waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu min nar, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na wenye kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema uongo, kumnasibishia kwamba yeye kasema, basi mtu huyo ajiandalie makazi yake katika moto. Kwa hivyo kila ambaye anaeneza ujumbe wenye sifa za uongo katika maelezo, fadhila, hamasa, kushajiisha watu katika kheri, lakini katika njia ya kutunga uongo, basi huyo ajiandalie makazi yake katika moto, isipokuwa akitubu kabla ya kufikwa na mauti. Wallahu ta'ala alam.